Ya, mazungumzo yakoje, unaonaje yalipofikia?
Mazungumzo yako vizuri.
Okay. Vizuri inamaanisha kwamba mtaendelea na Mavoko kama kawaida.
Kwani alichokuwa nasema kuwa mimi nadhani wote msubiri kauli ya mwisho kabisa, kwa sababu tuko BASATA na kwa kweli hatuwezi tukaongea kama sisi. At the end of the day anatakiwa ongee ni katibu Mr. Mwingereza ndo anatakiwa ongee kwa yote ambaye anatendeka hapa, kwa sababu nikiongea mimi nitakuwa nimevunja utaratibu wa maongezi. Nadhani na kama mnavyojua procedures zilizopo hapa, kawaida baada ya kikao anawaita ndani, anaongea kilichoendelea na kilichotokea.
Okay. Mavoko tayari ameshahojiwa, sasa hivi ameingia Diamond.
Wako wote wawili ndani.
Kwa pamoja wote.
Yeah. Sasa hiyo imekaa, ndio maana nasema hivi, hapo tuko kwenye baraza la sanaa, wale ni wasanii. Mimi sio msanii. Ulikuta kuna baraza la mameneja. Diamond atatoka, nitabaki mimi ndani. Tulitafute sasa baraza la mameneja.
Lakini swala unalitazamaje wewe kama mkurugenzi?
Natazama kwa macho sasa hivi.
Yaani ni gumu, ni rahisi?
Hamna kitu kigumu duniani. Kwanza hicho unatakiwa uelewe. Wewe unachokifanya ni kigumu? Rahisi, si ndio? Kwa hiyo kila kitu kinachofanyika ni rahisi na kila kitu, hamna kitu ambacho kinachoshindikana.
So huenda kila kitu kikaisha leo.
Popote nitakapokwenda nasema hivi, mwenyekiti ndo anasema acha wasanii wanaongea na katibu wao. Na ndo mwenyekiti wa baraza ndo kwa leo ambaye Mr. Mwingereza, na kawaida anafuataga vile vile. Kwa tumsubiri Mr. Mwingereza, hata mimi nasubiri kama nyie sasa hivi nijue nini kinachoendelea.
Lakini kwa situation yenu kwa mara ya kwanza, upande wenu mnaonaje, mnaweza kulimaliza leo?
Ndio maana nasema chochote kinachowezekana kinaweza kumalizwa, ni kutokana na mahitaji yanayohitajika ni nini na kimalizike basi.
Kwa hiyo mahitaji ni yale yale kwamba anatakiwa alipie baadhi ya vitu ambavyo vimetoka kwenye mkataba, tetesi zinazosemekana.
Wewe umesikia wapi hiyo? Hasa tetesi hizo. Hamnaga tetesi. Mimi wameshasema na tetesi na wake wanne, lakini mpaka sasa hivi sina mke.
Okay, kwa hiyo kwa juu juu kati yenu nyinyi na Rich, nani ana madai kwa mwenzie?
Madai gani kwa? Wale kuna kesi ya madai hapa, sio mahakamani. Hapa ni Baraza la Sanaa BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania. Ni walezi wa wasanii. Kunapokuwa mkwaruzano ndio hapo wanakuja hapa. Au kunatokea kuna shida ya kibali kusafiri kwenda nje wanakuja hapa.
Sasa kwa sababu mimi mwenyewe
Basi shukrani sana.
Sure.